Okay, P Diddy bwana, tunafahamu kwamba mpaka time hapa tayari yuko mahabusu. Umeona bwana, yupo gerezani baada ya kukabiliwa na mashtaka tofauti tofauti ya kesi zake. Sasa tarehe ya kutoka kwake P Diddy bwana imeweza kubadilishwa. Tunafahamu kwamba P Diddy kesi yake ilianza mnamo Mei 5 mwaka 2025. Pale Mei 5 mwaka 2025 basi P Diddy kesi yake rasmi ilianza. Sasa bwana, vyanzo vya habari tofauti tofauti bwana, umeona bwana, vinaeleza kwamba P Diddy tarehe yake ya kutoka gerezani imebadilishwa ukiachana na ile ya hapo awali. Hapa inasemekana ya kwamba ripoti zinaeleza kuwa tarehe ya kutoka kwa rapa msanii kutokea pale Marekani P Diddy imerekebishwa kutoka ile ya awali ambayo ilipangwa Juni 4 mwaka 2028 mpaka sasa hivi imechange na itakuwa kwamba pale Aprili 25 mwaka 2028, huku akiendelea kutumikia kifungo cha miezi 50 gerezani kwa makosa ya tofauti tofauti ambayo alikuwa yakimkabili. Umeona bwana, sasa tarehe imeweza kubadilishwa. Mwaka ni ule ule mwaka 2028, lakini tu ulibadilika hapo ni mwezi tu. Kutoka pale Juni 4 mwaka 2028 mpaka Aprili 25 mwaka 2028. So ukiangalia sasa hivi huu ni mwaka 2026, so imebakia miaka kama miwili hivi P Diddy aweze kuwa huru kabisa. Tunafahamu P Diddy bwana ni miongoni mwa watu ambao wamekabiliwa na mashtaka makubwa sana, umeona bwana, na miongoni mwa mashtaka ambayo mengine hayaelezeki, unyanyasaji wa kijinsia, na ni miongoni mwa kesi kubwa sana kwa wenzetu huko, umeona bwana, nchi zilizoendelea katika swala zima kabisa la unyanyasaji wa kijinsia. So kulikuwa na kesi nyingi, na kesi hizo pia mashahidi waliweza kutoka na kutoa ushahidi. Mwisho wa siku P Diddy aliweza kuhukumiwa kifungo bwana, lakini final bwana P Diddy mwaka 2025 atakuwa huru kabisa na atakuwa anaendelea na mitikasi yake, unaona bwana, huko akiendelea na kesi adhabu ndogo ndogo zingine. Sasa ni miongoni mwa story ambayo kidogo imemake headline kwa sababu ya makosa ambayo P Diddy alikuwa nayo. Jamaa alikuwa na makosa mengi sana, lakini imekuwaje miaka ya kuadhibiwa kwake imekuwa ni michache sana, unaelewa? Kwa sababu tunafahamu hizi kesi zilishawakabili baadhi ya wasanii wakubwa kabisa pale nchini Marekani na mwisho wao ukawa mbaya. Turudi nyuma kidogo, tunamzungumzia mtu kama R. Kelly, ni miongoni mwa wasanii ambao pia walikuwa na makosa haya haya ambayo the same kwa P Diddy ameweza kuyafanya, lakini R. Kelly aliweza kufungwa kifungo ambacho mpaka sasa hivi akielezeki ni mwaka gani yeye R. Kelly anaweza kutoka kutokana na zile kesi ama tuhuma za masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na kesi nyinginezo ambazo R. Kelly zilizokuwa zikimkabili. The same to P Diddy pia ni kesi zile zile zinashare, lakini kwa upande wa R. Kelly imeonekana mikazo ni mingi sana, lakini ukienda kwa upande wa P Diddy mwenyewe inaonekana kwamba tayari nyota ama ile taa ya kijani kwamba imeshaanza kuwaka, mnyamo zinakadiriwa kwamba itakapofika mwaka 2025 28 basi anaweza akawa huru kabisa. Sasa hii kesi bwana imeonekana kwamba kwa P Diddy imeonekana kwa kama ina unafuu fulani. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi, why kwa P Diddy imekuwa ni hizi hivi? Kwa sababu ni kesi ambayo ingemfanya P Diddy akae miaka mingi sana jela, umeona, lakini imekuwa sio hivyo kwamba Mnyamwezi kesi yake imeonekana kwamba inapunguzwa punguzwa kinamna fulani, umeona bwana. P Diddy aliwahi kwenda kuomba msamaha kwa viongozi tofauti tofauti, aliomba hata mwenyewe Trump, rais wa Marekani, aweze kuliingilia kati hili swala, umeona bwana. Sasa nyota imeanza kuonekana kwamba itakapofika mwaka 2028 basi rasmi P Diddy basi hatakuwa huru kabisa. Sasa kwa nini na R. Kelly, why R. Kelly naye asingekuwa miongoni mwa watu ambao wamepewa favor hiyo hapo kutoka kwenye kitengo husika, umeona bwana, ambacho kinasimamia kesi yake. Of course tulikuwa kwenye round up ya Fim Online, ndugu zangu, tulikuwa tunapita na issue fulani ya P Diddy. Namjua P Diddy? P Diddy bwana, ndio hivyo bwana. Kwa wale wote ambao walihusika na yeye kwenda kule ambapo sasa hivi yupo, basi sijajua akitoka itakuwaje. Yaani sijajua P Diddy akitoka itakuwaje. Umeona, kwa sababu bwana da P Diddy amepitia wakati mgumu sana. Hata unavyoona maisha yake ya gerezani kwamba life inamkataa mshikaji mpaka anatoka nje, wakati tunajua sisi kwamba ni miongoni mwa washikaji ambao watanashati wanajipenda sana. So yote kwa yote tusubiri mwaka 2028. Je, P Diddy ni kweli atakuwa free, atakuwa anaendelea na mitikasi yake ambayo siku zote ameendelea kufanya? Mimi sijui. Cha kufanya sasa kusubscribe katika hapo katika red bell kikengele, inamaanisha hiyo alama ya kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata yale mataarifa yote kutoka hapa Fim Online hapa ndani ya Tanzania, ndani ya mipaka ya Mama Samia, Afrika kwa ujumla na dunia nzima kwa ujumla bwana. Lakini pia shout za kutosha ziende kwa kameramani Jokes ambaye anahakikisha kwamba kwenye round up ya Fim Online James Wati msafi na shine kama hivi mpaka pale baadaye